Fedha zinatoka serikali kuu zinakuja halmashauri, halmashauri zinakuja huku kwenye serikali ya kijiji kwa wananchi wenyewe. Ndio maana kunakuwa na zile kamati, kuna kamati ya mapokezi, kuna kamati ya manunuzi, kuna kamati ya ujenzi. Mnakaa wenyewe mnapanga mipango yenu kutumia hiyo fedha chini ya mwenyekiti wa serikali ya kijiji. Kwa mwenyekiti unapokuwa imara, uongozi wako ukawa madhubuti, hakuna janja janja, maendeleo yanapatikana na fedha ya serikali inaonekana. Sio ile kasumba ambayo ilizoeleka, fedha ya serikali ikija haitoshi. Yaani kuna watu wanaona hiyo fedha imeshakuja hata haijatumika, wanasema hii hela haitatosha. Serikali imeleta milioni 500 kujenga kituo cha afya, inaonekana ile pesa haitoshi. Serikali imeleta milioni 50 kwa ajili ya ukamilishaji wa zahanati, inaonekana haitoshi. Hiyo dhana lazima tuiondoe kwenye vichwa vyetu. Fedha inatosha, kwa sababu tukisema fedha haitoshi, mimi naamini inawezekana sisi watendaji ndio hatutoshi. 180,000 na shilingi 28. Lakini kwa kwanza kabisa mmejiongeza, mmewashirikisha wananchi mchango milioni 5, lakini kazi bado inaendelea. Maana yake nini? Mwisho wa siku shule lazima ikamilike, wanafunzi wasome. Hamwezi wala hatuwezi kusema kuna shule haitoshi, tunarudi tena kwenda kuomba fedha, wakati kuna maeneo mengine hawajapelekewa hata shilingi. Kwa hiyo mwenyekiti wangu wa kijiji, uongozi imara huu, uongozi madhubuti wa Dkt. Samia Suluhu Hassan, na sisi tunatakiwa tuutengeneze huku huku kwenye vijiji, kwenye kata, kwenye wilaya, ili sasa ile dhamira njema ya serikali, kwa sababu dhamira ya serikali ni kuwaletea ustawi wa wananchi, na wanaoleta ustawi wa wananchi ni pamoja na sisi viongozi wa kuteuliwa, wa kuchaguliwa, lakini watendaji ambao ndio wamepewa dhamana kulingana na taaluma ambazo wamepatiwa. Ushirikishaji ni muhimu, lakini bado na sisi tuendelee kuwa na ile dhana ya uzalendo, dhana ya kujitolea. Lakini uongozi huu madhubuti na ushirikishwaji huu wa wananchi ambao ndio mafanikio katika kuleta maendeleo umesaidia kwa kiwango kikubwa kuleta haki ya usawa. Serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dkt. Samia Suluhu Hassan, haki zote zinajulikana. Kuna haki za vijana, kuna haki za wazee, kuna haki za wanawake, kuna haki za watoto, lakini pia kuna namna ya kipekee katika makundi maalum ambayo serikali inayaangalia. Kwa mfano,
Vijana, 4% ya wanawake na 2% ni ya watu wenye ulemavu. Yote hii ni pamoja ya kutambua, serikali yenu inatambua haki, wajibu, lakini pia upekee wa haya makundi katika kujikwamua kimaendeleo, katika kujikwamua kiuchumi, kwa sababu mikopo hii haina riba. Unakopa, unarejesha bila riba. Na hayo ni maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Yote ni katika kuonesha kwamba uongozi madhubuti unaangalia katika kila mahali. Kwa hiyo sisi ni wajibu wetu kuendelea kushirikiana na serikali kama wananchi, lakini sisi ambao ni watumishi ni kuendelea kutimiza wajibu wetu kama watumishi, kama watendaji. Na mtu atambue kwamba hapa alipo kwa nafasi yake aliyokuwa nayo ndiyo nyumbani kwake. Mpaka utakapokuwa haupo ndio ujisabie kwamba haupo. Sio kiwiliwili kikombozi Songwe, lakini roho, akili, mawazo yako Kigoma, yako Dar es Salaam. Hatutakuwa tunawatendea haki wananchi wa Songwe na hatutakuwa tunafurahia maendeleo ya upatikanaji wa uhuru, kwa sababu kupatikana kwa uhuru maana tuwe na uhuru wa kujiamulia mambo yetu katika masuala ya uongozi, katika masuala ya maendeleo. Lakini tupate maendeleo, tunahitaji tupate vyumba vya madarasa, tunahitaji tupate zahanati, tunahitaji tupate barabara, tunahitaji tupate maji. Sasa ni nani wa kutusaidia haya yafanikiwe? Maanake ni wataalam, mainjinia, nao mainjinia ni watendaji. Kuna wanaotoka TARURA, kuna wanaotoka RUWASA, kuna wanaotoka halmashauri, kuna wanaotoka ofisi ya mkuu wa mkoa. Wote wamekuja kwa ajili ya kuleta ustawi. Kwa kila mtu kwa nafasi yake aelewe tu kwamba yupo hapa kwa ajili ya kumtumikia Mwanasongwe. Mshahara ambao anaupata ni ujira wake kwa sababu ya kuwatumikia Wanasongwe. Lakini sa mtu kwenye kazi anakuwa nyuma, kwenye ajira ikifika tarehe ya mshahara anachungulia kuangalia kwamba fedha imeingia. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba ile fedha inayoingia unalipwa wewe kwa ajili ya kuwatumikia wananchi wako ambao umepewa dhamana nayo, kwa sababu si kila mtu ambaye ana hiyo fursa. Sasa wewe jiulize, kwa nini umepata hiyo fursa? Kuna watu ambao wamesoma wameishia njiani, kuna watu ambao wamesoma hawakuishia njiani lakini hawakupata kazi, bado wanahangaika hangaika. Wewe umesoma, umefanikiwa, umesomeshwa na serikali, umeajiriwa na serikali, unalipwa mshahara na serikali, bado serikali imekuleta uwahudumie wananchi, lakini mtu unakuta kama vile analazimishwa, anasukumwa sukumwa. Kwa hiyo katika hii miaka 63 ya uhuru lazima pia tutafakari maono ya viongozi wetu, lakini na sisi tutafakari kwamba kwa kipindi hiki cha miaka 63 ya uhuru, mimi pia kwa nafasi yangu ambayo nimepewa na serikali nimefanya nini? Na ujiulize kwamba ili jambo lifanyike unajisukuma mwenyewe au mpaka mtu akusukumwe? Yaani wewe mwenyewe unajiuliza au mpaka mtu akuulize? Sasa kama kila kitu mpaka uulizwe, mpaka usukumwe, mpaka ugombezwe, mpaka mkuu wa mkoa aje, mpaka mkuu wa wilaya aje, mpaka mkurugenzi akuweke kikao, mpaka bosi wako wewe akuweke kikao, basi jione tu kwamba wewe hutoshi kwenye hiyo nafasi. Kwa sababu mtu ambaye anatosha anajua mimi wajibu wangu hapa ni nini, ni kuwatumikia wananchi, ndio maana nipo. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wataendelea kushirikiana na serikali, lakini na sisi ambao ni watumishi wa serikali, viongozi wa serikali, tuna kila sababu na wajibu wa kuhakikisha tunawaletea maendeleo wananchi wa mkoa wa Songwe, kwa sababu sasa hivi sisi tuko hapa kwenye mkoa wa Songwe na hapa tulipo manake ndiyo kwetu. Tuna kila sababu ya kuhakikisha mabadiliko yanapatikana, kwa sababu serikali inaleta fedha na sisi ndio watendaji na sisi ndio wasimamizi. Lazima tuhakikishe kwamba tunakwenda mstari mmoja ili wenzetu hawa ambao wanatutegemea sisi tuwaletee maendeleo kwa haraka na wao waweze kujiona kwamba ni sehemu ya taifa huru la Tanzania. Uhuru oye! Uhuru safi!